Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ulisema unaitwa nani dada?
Naitwa Mwanakombo Rashid Munisi.
Aha, tumekuvua miwani sasa baada ya kufanya kazi.
Ndiyo.
Nafikiri mkimwangalia vizuri ana maji huyu kwenye nywele zake, ameloaloa huyu. Ehe.
Na hata sasa hivi mwanga naweza nikauangalia.
Ehe, anaweza akaangalia mwanga huu wa kamera yetu.
Nilikuwa siwezi.
Alikuwa hawezi, mawani yake ni lensi. Mimi ni mtu mzima, siwezi nikatumia ile mawani yake, ni kali sana. Umemwona macho yake? Sasa hapa tunataka tukuulize swala la ushuhuda sasa. Unasemaje? Unaona?
Sasa hivi naona na nimeenda nje pia nimeweza kuona.
Ehe, umesoma nini kule nje?
Nimekuta kuna dishi la DSTV kwa chini na nilikuwa siwezagi kuona.
Ni kilomita nyingi kidogo, kama mita kama 100, uwanja wa mpira mmoja.
Ni parefu. Yaani kama uwanja wa mpira.
Kama wewe najua huko hapa, maana hapa ni kituo chetu. Kwa hiyo macho yake ameweza kuona bila miwani ile kali kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nasema asante, namshukuru Mungu.
Aha, na alikuwa amefuata kazi nyingine. Kwa hiyo tukampa zawadi kwamba tunaweza tukakufanyia na hiyo kazi yako. Miwani yake ni hii hapa.
Hapa.
Ehe, usiivae, usiivae. Hiyo mawani ni kali sana.
Ndiyo.
Ehe, nafikiri mmeiona ndugu zangu. Kwa hiyo haivaliwi tena, hii imekwisha tena wakati wake. Anakwenda kutembea hivi, akitoka hapa atatembea bila kuvaa miwani.
Ndiyo.
Kwa hiyo nashukuru na mimi mtumishi wa Mungu Juliano, kama mnavyoniona niko katika vazi la kitume nikiwa nafanya kazi hizi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumtendea dada. Ni wengi ambao wametendewa, wengi wanavaa miwani na wamefika hapa, tumeweza kutoa zile miwani zao na hatujarusha kwenye YouTube.
Miwani yao,
Bado tuna tatizo la kamera hapa inatusumbua sana, ndio maana muujiza mwingi tunashindwa kurusha katika kamera, lakini muda sio mrefu tutaanza kurusha moja moja, maana yake nazo zinachukua muda ku download zile zikae kwenye YouTube afu ziweze kuzi upload.
Ndiyo. Ndiyo. Kuzirusha.
Kwa hiyo inatukosti kidogo, inatusumbua. Ndio maana muujiza mwingi wengine wagonjwa hawajui kama watu wanaponea wapi.
Ni kweli.
Sisi hapa tuna sala zetu ni za Katoliki, tunatumia rozari na sala zile ambazo za Bwana wetu Yesu Kristo ambazo ametufundisha. Tunauona muujiza hapa. Mama, siwezi kusema kwamba nimekufanyia nini, yani nimekusukuma.
Hapana.
Ni muujiza, ni umeme wa Mungu Mwenyezi ndio unafanya mambo haya.
Ndiyo.
Ni utukufu wa Mungu Mwenyezi ndio unafanya mambo haya. Ni mara moja. Na leo ulitegemea kama utapona?
Hapana, sikutegemea.
Nimemwambia mimi leo tunasafisha macho yako ataona sasa hivi.
Ni kweli.
Na ndivyo ilivyokuwa. Ehe.
Namshukuru Mungu.
Asante sana. Unawaambia nini dunia?
Nawaambia warudi kwa Mungu. Mwenyezi Mungu huwa anapona, anaponyesha.
Ndio.
Tusiamini mitishamba, tusiamini waganga wa kienyeji.
Ndio.
Tunakuwa tunapoteza muda, alafu tunakuwa tunaweka ugomvi na Mungu, kwa sababu Mungu hapendi ushirikina.
Ndio.
Mimi nimeletwa na mdogo wangu, nashukuru sasa hivi naona. Namshukuru Mungu sana.
Barikiwe Bwana.
Amen.
Asante sana mama.